I further call upon the security agencies within Bungoma County to move with speed and investigate the character of Jehovah Wanyonyi and Yesu wa Tongaren so as to establish if there are any atrocities being committed against humanity by the cultic practices they profess. The investigative agencies should also extend their attention to any other suspicious churches whose conduct and teachings are questionable. I call upon our county administrative structures, right from the Nyumba Kumi, ward administrators and the sub-county administrators, to be extra vigilant and report any suspicious activities being carried out by spiritual predators that might be hiding within the church in our county. Pastor Mackenzie and his ilk cannot be described as anything other than terrorists and murderers. I therefore call upon the national government to spare no effort in weeding out this dangerous breed of spiritual conmen across the country before they contribute to the further destruction of our societies under the guide of spiritual redemption. Tunamcha Mungu, lakini kulikuwa na maadili fulani ile tulikuwa tunafuata kwa kanisa. Mimi ni Mwanglikana, kuna Wacatholics, kuna Wakweka, kuna wala kanisa ambazo kweli zinajulikana na wanafanya vitu ambazo zinaeleweka. Lakini hii confusion ambayo imekuja hatuwezi kukubali. Na vile nimesema kwa taarifa ya kimombo ni kwamba Bungoma tumekuwa na bahati ya kukuwa na viongozi wa kusimamia kanisa. Tumekuwa na Maurice Cardinal Otunga, tumekuwa na Archbishop Wabukala kwa Anglikana. Saa hizi yule ambaye anasimamia kanisa la Kikatoliki ni Archbishop Anyolo ambaye pia anatoka hapa Tongaren. Sasa hii watu wanajitokeza kusema ati yeye Yesu ya Tongaren, wanatokezea wapi? Kwa hivyo sisi tumesema hii watu wote washikwe na wahojiwe ili tuweze kujua hii confusion inatoka wapi, because we must give direction to our people.